Wizara hii ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, mama yangu Daktari Balozi, bado nachanganya kati ya balozi na daktari, hivi natakiwa itangulie. Pindi Hazara Chana, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ndugu yangu Saidi Yakubu, waheshimiwa viongozi, ndugu zangu sana waandishi wa habari, karibuni sana. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, Mheshimiwa Waziri, ni kukaribisha. Na waandishi hawa ni watu wa michezo kweli kweli. Yaani mimi binafsi sura nyingi nimekuwa nikiziona miaka nenda miaka rudi kwenye masuala ya michezo. Wana ufahamu wa kutosha kuhusiana na masuala haya, na nafikiri kama ambavyo Watanzania wengi wanataka kuona ni maelekezo na mwelekeo wa serikali kuhusiana na jambo ambalo tumewaitia ndugu waandishi hapa. Kwa mimi nisipoteze muda, nikukaribishe. Najua yote ambayo pengine ningetaka kuyasema wewe yanatakiwa kuwa kwenye statement yako, unatakiwa wewe ndio uyawasilishe kwa taifa hili. Kwa hiyo nikukaribishe, najua habari ni njema sana na watu wa michezo leo watatoka wanacheka. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Hamisi aka Mwana FA, Naibu Waziri, Wizara yetu hii muhimu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nitambue pia uwepo wa Said Othman Yakubu, Katibu Mkuu Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nicholas Mkapa, Naibu Katibu Mkuu, naye yupo njiani anakuja. Lakini pia tunaye Ali Tembele, Mkurugenzi wa Idara ya Maendeleo ya Michezo, dada yetu mpendwa Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo Tanzania, Athuman Nyamlami naye anakuja, Makamu wa Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania. Lakini tunaye pia Wilfred Kidao, Katibu Mkuu Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Ndugu waandishi wa habari wapendwa wetu, na kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyosema, nyinyi ni waandishi wa habari mliobobea katika habari za michezo. Hongereni sana. Mabibi na mabwana wa Tanzania wenzangu, niseme itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa salamu ya jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha asubuhi ya leo kukutana hapa sote tukiwa wazima. Lakini vile vile kwa heshima na taadhima niendelee kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuithaminisha tasnia hii ya michezo kwa kuipa kipaumbele katika kipindi hiki cha uongozi wake. Wakati tunaadhimisha miaka miwili ya utawala wa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeshuhudia sekta hii ya michezo mambo yanakwenda vizuri sana. Juzi na jana timu zetu kubwa mbili zimecheza katika uwanja wetu wa kimataifa wa Benjamin Mkapa, na mmeshuhudia magoli yanavyoingia vizuri sana. Kwa kweli tuwapongeze sana sana timu zetu za Simba na Yanga. Tumeona juzi Mheshimiwa Rais kwa upande wake sekta ya michezo ametoa pesa za kutosha kabisa, takriban milioni 35, na jana pia pesa zilizopungua milioni 10. Hii ni ushahidi tosha kwamba Mheshimiwa Rais ameipa umuhimu sekta hii ya michezo. Kwa hiyo rais amefanya upande wake, imebaki sisi Watanzania, wananchi, vijana tujiunge katika michezo, tujitokeze katika michezo, tuonyeshe kwamba uwezo tunao, lakini pia tuendelee kuitangaza nchi yetu katika level ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, asubuhi ya leo lengo la kukutana hapa kwanza ni kutangazia umma kwamba timu yetu ya Taifa Stars sasa inakwenda kucheza kule nchini Misri. Kama mnavyofahamu, timu yetu hii muhimu iko nchini Misri kwa ajili ya mchezo wa kuwania kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON, African Cup of Nations. Kwa hiyo timu yetu tayari imeshaondoka, iko pale Misri. Hii ni timu yetu ya taifa na inakwenda kucheza dhidi ya Uganda, tunaita The Cranes, Uganda Cranes. Mchezo wa awali utachezwa tarehe 24 Machi katika mji wa Alexandria, na mchezo wa marudiano kama kawaida lazima waje wachezee nyumbani katika uwanja wetu huu maarufu sana wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tunawajibika kwanza kulitambua hilo kwamba Taifa Stars sasa inakwenda kucheza huko. Kwa hiyo sisi tunapaswa kuwa mashabiki wa timu yetu hii ya taifa, tujitokeze kuishangilia timu hii. Lakini kama utamaduni wetu ulivyo, wakati mwingine tuna kawaida ya kuisindikiza hii timu. Tunao Watanzania wengi waliopo pale Misri, tunaomba wajitokeze diaspora kushangilia timu yetu. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Balozi ambaye yuko pale na yeye tayari ameshaipokea hiyo timu kule Misri na wapo tayari katika mazoezi. Lakini kuna Watanzania ambao wanaishi nchi jirani na Misri, pale ni jirani tu, unasafiri unafika faster. Wajitokeze Watanzania tunaoweza kutoka hapa kwenda, tujiandae sasa tarehe 24 twende tukashangilie timu yetu hii ya Taifa Stars. Na kama mnavyofahamu, rais wetu mpendwa amesema kabisa kwamba anakwenda kumlipia kocha ambaye anakwenda kufundisha. Serikali imesema huyu kocha tutazingatia. Serikali hii ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inakwenda kuhakikisha kwamba kocha yupo imara na anapata stahiki zake vizuri kabisa. Kwa hiyo serikali itakwenda kulipia kocha, lakini na sisi serikali hatuko nyuma. Tumesema timu yetu ya Taifa Stars haitaenda peke yake, lazima wizara tuisindikize na wadau wote tujipange kuisindikiza. Na tayari nimeshamwelekeza naibu wetu waziri Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma, kama mnavyoona kijana hodari kabisa, mpiganaji fighter, yeye ataongozana na wadau wengine kwenda kwa ajili ya kusimamia masuala ya ushindi pale Misri. Kwa hiyo na yeye yuko tayari kama mnavyomuona kuongozana na timu kuhakikisha kwamba wanarudi na ile bendera ya kuipeperusha timu hii na kuipeperusha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, warudi na ushindi wa kishindo baada ya kucheza tarehe 24 pale Misri. Kwa hiyo naibu waziri tayari kabisa yuko tayari kuongozana na huo msafara ambao utakuwa pamoja pale nchini Misri. Kwa hiyo ndugu wana michezo, nitumie fursa hii kwa kweli kuendelea kuwaomba Watanzania na wapenzi wa mpira ya miguu kujitokeza kwa wingi kushangilia timu yetu ya taifa wakati wa mchezo huu utakapofanyika kule nchini Misri, lakini hata hapa Tanzania. Kama mnavyofahamu, shabiki namba 12, timu kwa kawaida ina watu 11, lakini shabiki na yeye ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo mashabiki na sisi tuna namba zetu, lazima tujitokeze, lazima tushangilie Taifa Stars, Taifa Stars oye! Hivyo ni vema tukajitokeza kama jinsi ambavyo tumejitokeza kwenye timu zetu kubwa za Simba na Yanga. Hapo tujitokeze online, tufuatilie, tuwashangilie wanaoweza kusafiri, ruksa. Mambo yote yamekaa vizuri. Kwa hiyo aidha Watanzania wajitokeze kusafiri, kuangalia kwenye mitandao. Sasa hivi Watanzania wako vizuri, itaonyeshwa live na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo wakati ni sasa, na itakapokuja kuchezwa hapa tarehe 28 tujitokeze kwa wingi. Timu yetu ina watu 11, namba 12 ni sisi mashabiki wenyewe, ili kutia moyo wachezaji wetu waweze kucheza vizuri, waweze kushinda. Kwa hiyo sisi tuko imara kabisa. Serikali inatoa wito kwa wachezaji na makocha kuhakikisha wanapambana ili kufuzu katika mashindano haya makubwa katika bara letu la Afrika. Haya ndio mashindano makubwa katika bara la Afrika. Aidha, tunatoa wito kwa Watanzania wote kwa kweli kuendelea kuiombea timu yetu kwa dini zote tunazozijua. Tuiombee timu yetu, tuiunge mkono irudi na ushindi timu ya taifa. Serikali tuko pamoja, kwa hiyo tunaomba na wadau wazidi kujitokeza. Serikali inaendelea kusisitiza kila mdau katika tasnia ya michezo kutekeleza wajibu wake, ikiwa ni pamoja na TFF, BMT, mashabiki, mkiwemo wanahabari, ambao ndio kiungo katika kutoa habari za pamoja na kuelimisha umma kuhusu masuala haya ya michezo. Kwa hiyo tunaomba tuwe pamoja wanahabari, tuelezee vizuri kabisa kwamba timu yetu ya taifa sasa inakwenda kugombea lile kombe, maana haya ndio mashindano haswa ya Afrika. Natoa wito kuhakikisha tunamuunga mkono kocha wetu Adel, tumuunge mkono ili aweze kutupatia matokeo chanya ambayo kila Mtanzania angependa kuyaona. Aidha, natumia fursa hii pia kuendelea kusema kwamba kutokana na umuhimu wa mashindano haya ambayo yanakwenda kufanyika tarehe 24 na 28, serikali inaahidi kutoa pesa zisizopungua shilingi milioni 500 endapo timu yetu itafuzu kushiriki fainali za AFCON. Kwa hiyo donge nono milioni 500, milioni 500 ziko hapo zinasubiri kuhusu utaratibu fainali za AFCON. Kwa hiyo mwaka huu AFCON ni yetu. Watanzania tujipange, donge nono milioni 500. Kwa hiyo hiyo ndio serikali ya rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona kwenye magoli ya Simba na Yanga mambo kama kawa. Wanasema mama hana mbambamba. Hapa tunafanya ukweli, tunafanya ukweli. Kwa hiyo hapa ni milioni 500 tukifuzu kuingia kwenye fainali za AFCON. Kwa hiyo Watanzania tuwe pamoja kuiombea timu yetu, tuiunge mkono. Vijana wetu wana uwezo. Wakati umefika sasa wa kusema sasa Tanzania tunazidi kuingia kwenye ramani za kimataifa. Vijana wetu wako imara, uwezo kabisa wanao. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya kusema haya, kwa kweli nitumie nafasi hii kuitakia kila laheri timu yetu ya taifa katika mchezo huu muhimu sana, na naamini maombi yetu sote tutaweza kuvuka kwa hatua hii muhimu ili kupata mafanikio ya uhakika. Na wenzetu wazungu wanakwambia success is where preparation and opportunity meets. Mafanikio ni pale ambapo maandalizi tunakutana nayo na fursa. Hapa kuna fursa, hapa kuna maandalizi, si ndio? Ukiunganisha ndio unapata mafanikio. Tunachomoka hadi fainali za AFCON. Kwa hiyo ndugu zangu, wanahabari wenzangu, Watanzania wenzangu, habari ndio hiyo. Donge nono limeandaliwa kwa Taifa Stars ili kuweza kuingia katika fainali hizo za AFCON. Kwa hiyo wakati umefika sasa kuonyesha mataifa kwamba Tanzania kwa kweli uwezo wa football tunao. Nachukua nafasi hii kwa heshima na taadhima kuwatakia kila laheri timu yetu ya Taifa Stars. Vijana wetu wanaenda kuiwakilisha nchi yetu Taifa Stars. Tunajua uwezo nao, mko vizuri, wamepikwa kiasi cha kutosha kabisa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri, tunasema Taifa Stars oye! Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana.